Hivi mimi Bwana nimefundishwa kukua na kuongezeka. Hata yale aliyosema kwamba tunapokuwa kanisa, umoja katika imani, kuijua sana imani, kumfahamusanaYesu Kristo, ndio dalili za kuonesha umekuwa. Lakini kuwa mtu mkamilifu, hizo ndio dalili kwamba umekuwa. Haleluya. Katika na kufikia, hata kufikia cheo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Hivyo vitu vitakuonesha kwamba umekuwa. Kwanza unaifahamu imani yako. Maana hautetereshwi na imani yoyote, lakini unamfahamu Yesu wako. Kwa habari ya miungu mingine, Yesu kwako ndiye Mungu na hakuna mwingine. Haleluya. Na unamjua uwezo alionao, unajua nguvu alizonazo, unajua mamlaka alionayo. Kwa hiyo haui muoga muoga, haui mwenye hofu hofu, hauna mashaka, unaweza kumtegemea. Kama ambavyo mtoto mdogo anaweza kumwambia babake, umeona hilo gari baba, utanunulia juzi, kesho baba ile ndege imepita, ile ni ya kwako baba, utanunulia kama mimi. Akiambia nitakununulia, anasema babangu kasema ataninunulia ndege, na anafurahi kwa sababu anajua huyu ni baba na anaweza chochote. Mtu akimchokoza sema baba yangu akija nitamwambia. Lakini wewe unapopita kwenye nyakati ngumu unasahau kwamba unaye baba aliye na nguvu, aliye na mamlaka. Ila unapopita katika nyakati ngumu, katika hali mbaya, unapopita katika nyakati nzuri pia, ni nyakati ambazo unataka utambue ninaye baba. Hata kama nimefanikiwa, mimi ninatakiwa nitembee kama ambaye ninaye baba. Haleluya. Huko ndiko kuonesha kukua. Nikasema kukua sio tu kwamba tumeongezeka kwa idadi, tulikuwa 10, sasa tuko 20. Naweza tukawa 20 afu wazima wawili. Ipi bora? 10 wazima wote au 80 wazima wawili? 10 wazima wote. Haleluya. Kwa kanisa la watu 10 linaweza likawa lina nguvu kuliko kanisa la watu 1000. Kama tu kanisa litakuwa limekuwa na kufikia umojawaimani. Amen. Lakini imani inayozungumza ni imani katika Kristo Yesu. Anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa. Ni imani ambayo imejenga msingi wake katika Kristo Yesu. Nukta. Amen. Wangapi wanatamani kukua na kuongezeka? Haleluya. Imani yako ikaongezeke, sema amen. Kumfahamu kwako Kristo Yesu kukaongezeke, sema amen. Lakini pia hali yako ya ukamilifu ikaongezeke, haleluya. Na kimo chako kumwelekea Kristo kikaongezeke. Usiseme afadhali sisi kanisa la hapa. Mbona lile kanisa wanaenda kanisani uchi kabisa? Usiseme, usijikompee na watu waovu. Amen. Jikompee na Yesu. Inawezekana nyinyi hamna afadhali, wote tu ni wale unakuta darasani mtu wa kwanza kapata D. Yaani darasa anayeongoza amepata D. Maana waliobaki wote si F. D na wewe umefaulu. Umekuwa ngapi wa kwanza? Ndio maana hata serikali na yenyewe siku hizi imeacha. Wa kwanza, kumbe unaongoza wajinga. Haleluya. Unajiona kanisa lenye nguvu kwa sababu heri angalau hata sisi. Sasa angalau nyie kueni sasa. Amen. Tokeni hapo, kueni, mmerizika na level yenu. Kwa nini? Kwa sababu walio chini yenu wameoza kabisa. Sisi hatujikompare na wao, sisi tunajikompare na Kristo, kwa sababu ndicho kimo cha utimilifu wetu. Haleluya. Yesu Kristo ndio kimo cha utimilifu wa kanisa. Amen. Sifa zingine za kanisa lenye nguvu nitazisema tu pale nitaposikia kueleza, nitaeleza. Kanisa lenye nguvu lina maono na linatimiza utume wake na mwito wake. Kanisa lenye nguvu lina maono na linatimiza utume na mwito wake. Utume wa kanisa ukitaka kusoma upo katika Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20. Yesu Kristo anawaagiza, Mathayo 18 mstari wa 28 mstari wa 18 hadi wa 20. Ambaye nendeni ulimwenguni mote. Sawa? Anasemaje pale mtusome? Anawaagiza kwenda ulimwenguni. Anawaambia hapa mstari wa 18, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote Kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowafundisha.